Asante sana mtazamaji wa Joba Media kwa kuendelea kutufuatilia. Yes, karibu sana katika channel hii na uweze kusubscribe, kulike, kushare bila kuacha kucomment, ukigonga hiyo alama ya kengele ili uweze kupata kila update tofauti tofauti zinazoingia ukiwa wa kwanza. Na kwa siku ya leo, mtazamaji wa Joba Media, takuletea historia ya Pacome Zouzoua, nyota kutokea pale nchi ya Ivory Coast. Pacome Zouzoua ni mu Ivory Coast aliyezaliwa tarehe 30 Aprili mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 26 na kwa sasa katika kitongoji cha Port Beauty katikati mwa mji wa Abidjan pale nchini Ivory Coast. Peodoh Pacome Zouzoua ama Zidane wa Ivory Coast kama mashabiki zake wanavyopenda kumuita, amezaliwa kwenye kitongoji chenye vurugu nyingi na vitendo vya kihalifu na wahuni wengi Ivory Coast cha Port Beauty, na baba yake mzee Pacome Yao Zouzoua ni mkulima wa zao la kokoa, zao linaloingiza pesa nyingi katika pato la taifa ya nchi ya Ivory Coast. Ivory Coast ni jina iliyopewa nchi hiyo kutokana na ujangili wa tembo ambao wanapatikana kwa wingi katika nchi hiyo ya Ivory Coast. Nchi hiyo yenye uoto wa asili na maji mengi magharibi mwa Afrika, ambapo mnamo mwaka 1986 serikali iliamua kubadili jina kutoka Ivory Coast na kuita Cote d'Ivoire, wakiondolea aibu ya kuwa nchi yenye ujangili wa tembo. Mtazamaji wa Joba Media, endelea kulike, kushare na kucomment bila kusahau kuisubscribe channel hii. Pacome Zouzoua anazungumza lugha ya Kifaransa na lugha ya kabila lao la Peul kutoka kabila kubwa nchini Ivory Coast la Akan. Mwaka 2004 alianza elimu ya msingi akiwa na miaka 7 tu hadi mwaka 2012 elimu ya msingi akichukua kwa miaka 6 na shule ya sekondari ya Ekole katika mji mkuu wa Ivory Coast ya Yamoussoukro mwaka 2013. Pacome Zouzoua hakumaliza elimu ya sekondari kwani mnamo mwaka 2015 alitoroka shule na kuambatana na bwana mmoja aitwaye Kouassi Zamblon, mfanyabiashara mwenye asili ya Brazil, hadi Ulaya, Jamhuri ya Czech, ambapo kutokana na uhodari wake wa kusakata kabumbu haikumuia vigumu kujiunga na akademi ya Sparta Prague, ambapo alianza kucheza kwenye kikosi B kuanzia Novemba mwaka 2016 akiwa na miaka takribani 19, ambapo alicheza muda mfupi sana wa miezi miwili tu. Mnamo Januari 11 mwaka 2017 alirudi nchini Ivory Coast na kujiunga na klabu ya soka Sporting Gagnoa katika mji wa Gagnoa magharibi mwa Ivory Coast, timu inayoshiriki ligi ya Ivory Coast maarufu Ligi 1 inayotumia uwanja wa Stade Dimama. Mwaka 2019 alitimkia tena Ulaya ambapo mnamo Machi 1 mwaka 2019 alisajiliwa na klabu ya daraja la kwanza katika klabu ya soka ya Patka. Mnamo mwaka 2023 Pacome Zouzoua alisajiliwa kama nyota wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans akitokea kunako klabu ya ASEC Mimosas ambapo alikuwa MVP wa ligi kuu soka pale nchini Ivory Coast. Na kwa sasa Pacome Zouzoua amekuwa na kiwango bora akijipatia namba katika kikosi cha kwanza chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Na Pacome Zouzoua ameweza kutwaa taji lake la kwanza akiwa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans maarufu kama NBC Premier League. Na mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako mimi ni Joel Leonard. Usisahau kusubscribe channel hii ya Joba Media, bila kusahau kulike, kushare na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa mpya inayoingia.